Aisee, hii ni habari njema kwa wanamsimbazi wote. Unatamani kuijua? Jina langu naitwa Nizia Morris. Nikujuza tu mara baada ya kutazama video hii, usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini. Sasa habari njema yenyewe naizungumzia hapa ni kwamba yule kiungo matata kabisa na mkali wa Gor Mahia na timu ya taifa ya Kenya, hapa anamzungumzia Francis Kahata, tayari ameshasaini mkataba wa awali wa miaka 3 ndani ya wekundu wa Msimbazi. Simba ilianza kumfukuzia Kahata tangu msimu uliopita, ambapo alitakiwa kutua kwa mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na Meddie Kagere, lakini walibaniwa kutokana na mchezaji huyo kuwa na mkataba na Gor Mahia. Hata hivyo, mkataba huo unatarajiwa kufika tamati mwishoni mwa mwezi huu, na inadaiwa kwamba Simba wamempa kiungo huyo mkataba wa awali na anatarajiwa kutua rasmi Simba baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la Afrika itakayofanyika Misri. Dimba limezungumza na Kahata kwa njia ya mtandao hivi karibuni, ambaye amekiri kuwa Simba ni kati ya klabu zinazomvutia sana Tanzania na kusema mambo yakiwa vizuri hata sita kabisa kujiunga na timu hiyo. Kahata alitaja moja ya vitu vilivyomvutia sana katika klabu ya Simba ni ubora wake, na kilichompagaisha zaidi ni matokeo ya Simba walioyapata dhidi ya Sevilla inayoshiriki ligi kuu ya Hispania, La Liga. Nikinukuu maneno yake anasema, mimi nipo huru popote naweza kwenda. Nafikiri Simba ni timu bora. Nimependa sana matokeo yake na Sevilla ya 5-4, alisema Francis Kahata. Simba ilicheza na Sevilla, ilikuwa ni Mei 23, nikukumbushe tu, mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam pale. Licha ya kufunga mabao hayo, lakini kilionyesha kiwango kikubwa sana dhidi ya kikosi hicho cha Ulaya kule nchi ya Hispania. Akizungumza katika mahojiano na moja ya kituo cha television nchini Kenya, mwenyekiti wa Gor Mahia anayefahamika kwa jina la Ambrose Rachier, ambaye ametangaza kuachia madaraka baada ya kuiongoza klabu hiyo kwa miaka 11, alikiri Kahata yupo huru kujiunga na timu yoyote na hata wao watajaribu kufanya mazungumzo naye ili kuongeza mkataba. Lakini habari ni kwamba tayari Kahata ni wa Simba bwana, kwa sababu ameshasaini mkataba wa awali kuitumikia Simba ndani ya miaka 3. Bwana Francis Kahata, karibu sana Tanzania, karibu Simba. Wakati Yanga wakiendelea kujipanga vilivyo katika kuhakikisha wanafanya usajili bora kabisa ili kombe katika msimu huu unaofuatia 2019 2020 liweze kubaki Jangwani, lakini hata hivyo wana Msimbazi nao hawako nyuma, wanafanya usajili matata kabisa ili kuhakikisha wanaendeleza kawaida ya kuchukua kombe, maana tayari wameshachukua mara mbili mfululizo na wanatarajia kuchukua tena mara ya tatu. Sasa Yanga nao sidhani kama watakubali jambo hilo, hivyo msimu huu utakuwa wa moto sana this time. Si tusubiri tu kushuhudia na tuone kombe litaenda kwa nani this time. Au nini maoni yako kuhusiana na jambo hili? Unaonaje mambo haya jinsi yanavyokwenda, usajili huu unaofanywa na klabu ya Simba, lakini ukikompare na ule unaofanywa na klabu ya Yanga, unahisi ni nani ataibuka kuwa bingwa wa TPL this time? Tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment. Jina langu naitwa Nizia Morris, nikuombe tu usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mambo mazuri yote ambayo tunakuwekea hapa ndani ya Swahili Media. Asante kwa time yako, tukutane tena katika video nyingine.